Lakini tunaendelea pia kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza nafasi hii ambayo kwa mujibu wa katiba amekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera nyingi kwake na hatuna shaka naye kwa sababu amekuwepo kwenye serikali hii na amefanya kazi kubwa sana. Na kikubwa ninachoweza kusema kwenye bunge hili letu la 12 na bajeti hii tuliyoanza nayo leo kupitia bajeti ya Waziri Mkuu, tuna imani kwamba ziko changamoto nyingi sana tumevuka nazo kutoka bunge la 11 na sasa tuko bunge la 12. Lakini iko changamoto moja ambayo tunakabiliana nayo. Tunakuwa na mipango mizuri, tunakuwa na bajeti nzuri, lakini tunakwama kwenye utekelezaji wake kwa 100% kwa sababu mara nyingi tunakuwa fedha za miradi ya maendeleo hazikizi pasenti ambayo imekusudiwa, na hii inakuwa changamoto kubwa. Na imani yetu ni kwamba serikali, kwa mfano sekta ya afya, tumejenga sana kipindi cha awamu ya 5, na tunadhani sasa kwenye kipindi cha mwaka huu tunataka tuishauri serikali zaidi iwekeze kwenye vifaa tiba, kwa sababu unaweza kuona kwamba tumejenga vituo vya afya 300 na ushee, lakini ukweli ni kwamba kati ya vituo 300 unaweza kukuta ni 40% peke yake ndio zenye vifaa vinavyojitosheleza. Kwa bado tuna changamoto kubwa, na matokeo yake wananchi wanakosa ile impact ya ujenzi wa vituo hivi vya afya. Halikadhalika kwenye sekta ya elimu, tunatakiwa tuendelee kuwekeza sana kwenye upatikanaji wa madarasa, madawati, vifaa vya kufundishia, walimu wa kutosha ili kuweza kukidhi. Sasa hivi yako maeneo kwenye shule bado, mfano hata jiji la Mwanza, bado watoto wanaenda awamu mbili, jambo ambalo sio zuri sana, kwa sababu mudi ya kufundisha walimu kutoka asubuhi mpaka ile mchana na kutoka mchana mpaka jioni, kasi kwa namna yoyote ile haiwezi ikalingana na walivyoanza. Kwa hiyo tunadhani tuendelee kuweka msukumo kwenye sekta ya elimu, tunaweza kupunguza kidogo kwenye sekta ya afya ili tufikie malengo ambao wananchi wanayatazama sana. Kwenye sekta ya miundombinu hatujafanya vizuri sana kwenye miundombinu ya wananchi. Tunazungumzia mabarabara ya kwenye mitaa na mabarabara ambayo hayaunganishi mkoa na mkoa. Huko tumefanya vizuri, lakini mabarabara yanayounganisha wilaya na wilaya tumejitahidi, bado tuna changamoto ya TARURA kupata fedha ili angalau barabara za mitaani. Unaweza kwenda kwenye mji kama wa Mwanza pale jimbo la Nyamagana, ukaona barabara ya Nyerere, barabara ya Kenyatta na barabara moja moja zinazokwenda kwenye eneo makuu. Ni nzuri sana barabara za mjini kati, lakini barabara ya kutoka kata X kwenda kata Y bado hali ni mbaya sana ya miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tunategemea bajeti hii kama ilivyosomwa iwekeze zaidi kwenye fedha za kutatua changamoto kule kwenye ngazi za kata, hasa kwenye miundombinu ya barabara. Tukifanya hivyo tunaweza tukafikia malengo makubwa. Halikadhalika kwenye swala la maji, maeneo mengi bado yana maji mijini. Serikali imefanya kazi kubwa, lakini maji bado yanapatikana zaidi mijini. Hata ukienda leo Mwanza, kuna kata kama za Kishiri, Lwanima, Fumagira, Buhongwa, Nyegezi zenyewe bado maji yanapatikana kwenye maeneo ya senta, lakini ukija ndani huku wananchi hawapati maji ya uhakika. Tunayo miradi yes inaendelea, na imani yetu ni kwamba miradi hii pengine ikikamilika kwa wakati inaweza ikatatua changamoto hizi. Tunarudi pale pale kwenye kusema mipango ni mizuri, bajeti ni nzuri, changamoto iko kwenye ukamilishaji wa fedha za bajeti ili miradi hii itekelezeke. Tukiweza kufikia malengo hilo, hatuna shaka tutakuwa na bajeti bora kabisa ambao walau hatuwezi kufika 100%, lakini tufike 80% na sio 40% mpaka 50% kama ambavyo tumekuwa tukienda. Maeneo mengine unakuta tuko chini ya 35%, hatuwezi kufanikiwa kwenye kile tunachokubaliana.